Hilo la kwanza nilisema fomu sikurudisha baada ya kuona waliochukua wana uwezo, yani safari ile mbele itakwenda kwenye njia sahihi. Kama wakichukua watu ambao nadhani kwenye nafasi ile ambayo sina uhakika nao, mimi ile fomu ningeirudisha. Kwa hiyo na imani kwamba aliyechukua baada ya kuona aliyechukua ana uwezo, na tumeanza naye kwenye transformation kila hatua. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu yupo then tuendelee. Lakini pia msisahau wakati wa kampeni toka naanza na baada ya kuchaguliwa nilisema kama nitafanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja au miwili nita step down ili kuruhusu sasa mambo ya nini, kwa sababu moja ya eneo kubwa ambalo klabu ilikwama ni kwenye transformation. Katiba ya Yanga 2010 wanachama walishaamua, lakini hakukuwa na utashi sahihi kwenda pale. Kwa hiyo nilisema kabla, tena nimalizia kampeni yangu hapa, na nilisema baada ya nini uchaguzi pale Oysterbay kwamba nikifanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja mimi nitatoka, nitajua klabu yangu nimepeleka wapi, kwenye mikono sahihi. Kwa hiyo take off ipo na imani mimi na wenzangu bado tulikuwepo, tumejenga misingi ya kwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko bado, na wanachama nawaambia, mimi nimejenga msingi tu na wenzangu. Baada ya pale sasa tuende kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kwa hiyo kama nilivyosema, sijatoka kwa ubaya, nimesema nitazunguka nchi nzima tena kwenda kuhamasisha umoja na watu kujisajili ili kuwa na kuongeza thamani ya klabu na wao wenyewe wajue kwenye klabu yao.
Aha, kuna swali lingine?
Yes. Mwenyekiti, naitwa Musa Mateja kutoka Champion. Nitaka tu kidogo labda utusaidie kufafanuzi kidogo. Ni pengine labda ni nini ambacho mliona ukaamua kama mwenyekiti kuruhusu uchaguzi kufanyika kabla ya muda?
Okay. Katika zile ahadi zangu, ahadi tano, ahadi yangu namba 4, utawala bora. Katika utawala bora, hiyo ndio misingi ya mimi kuondoka mwaka mmoja kabla ya muda wangu wa nini? Madaraka. Kwa sababu ndugu zangu, haiwezekani leo niitwe mwenyekiti, serikali katiba imeshapitisha, tunaanza Januari, kutakuwa na rais, alafu mimi niangalie nijigeuze kutoka mwenyekiti kwenda nani? Katika utawala bora haitakiwi. Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini, sijui kama wanaokuja watakuwa na hiyo ajenda kwamba mojawapo ni utawala bora. Kwa sababu ya hilo, huwezi leo kuwa mwenyekiti wa klabu, katiba imeshabadilishwa, inasema ianze, anakuwa na rais, wewe unabakia unajigeuza tu mwenyekiti kwenda nani? Hapana. Lakini la pili, katiba ya zamani tulikuwa na wajumbe 8 nafikiri wa kuchaguliwa, hao watakao kugombea kama kesho kutwa. Katiba yetu mpya tumepunguza, wako 5. Sasa mimi na watu 8 pale, ndio watoa 8 abakie nane. Kwa katika misingi ya utawala bora, sasa jamani, wote tutoke mwaka mmoja kabla turuhusu nini uchaguzi. Wanaohitaji kuendelea watajaza fomu na wanagombea kesho kutwa. Misingi ni hiyo tu. Mimi ni muumini wa utawala bora.
Asante mwenyekiti. Kuna swali lingine la mwisho tumalize?
Naitwa Cliff.
Mimi nimewachia tunu mbili ya klabu hii. Tunu ya kwanza ni umoja. Nimesema mapema hapa, hii ni taasisi kubwa. Hawatajali wewe ni nani, kikubwa ni nini? Namna ambavyo unafanya nini? Umeunganisha wana Yanga. Angalia, mimi nimezunguka nchi nzima vijijini kwa miaka mitatu yote hii, na ajenda zilikuwa mbili tu: kuhamasisha umoja na kwa watu kujisajili. Sijawahi kuomba kura. Si tuko wote, na nimekwenda kwa gharama za kwangu. Lengo kubwa ni kwamba kwa cha kwanza ambacho nawaomba wanaokuja, tunu ya umoja. Tusipokuwa na umoja hatuwezi kwenda. Lakini la pili, hili la transformation walisimamia hapo liende mbali zaidi. Kwa sababu na nimewaambia nchi nzima kwamba thamani ya klabu sio jengo. Hili jengo lilijengwa kwa shilingi 800,000. Thamani ya klabu ni idadi ya mashabiki wetu na nani? Na wapenzi. Na faida ya pili, tukishakuwa na ukiacha kuongeza thamani, tukua na wanachama wengi na mashabiki wengi ambao wako registered. Kama sasa ambazo dakika 10 tunazo, tunawavutia wawekezaji. Katiba mpya imeruhusu wawekezaji wangapi? 4. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo ni tegemezi, wanachama hawajibiki. Kwa tukifanya vile tutakuwa na resources za kwetu, wata attract wale wa nne waje. Lakini nimewaambia wanachama na mashabiki, tukiwa wengi tutavutia wafanyabiashara binafsi au makampuni. Mimi na kampuni ya maji nataka niuze, natafuta klabu ambayo ina wanachama na wapenzi wengi. Kwa hiyo tutakuwa na faida nyingi ambazo bila hivyo hatuwezi kusogea. Kwa mawili tu, lazima wasimamie umoja. Bila umoja hufiki.
Lakini la pili ni masuala ya kuhamasisha watu kujisajili. Tukisimamia yale, bila imani klabu yangu itakwenda kwenye mikono salama.
Asante mwenyekiti.